Lakini kikipanda kitu kingine nje ya neno ndani ya mtoto, vile vile inaonyesha afya ya mtoto itakuwa kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani wazazi pamoja na mimi mtanyosha mikono juu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu uko ndani yao. Na neno lako nasema kwamba ikiwa Roho yule yule aliyefufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Na huyu Roho Mtakatifu alikaa ndani ya Yesu Kristo hata alipokuwa mtoto, akaweza kukua akiwafurahisha watu wanaomzunguka, hata wewe Mungu wa mbinguni. Ndivyo ninakuhitaji tena Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Wamekimbilia madhabahuni pako, maana madhabahuni pako ndiko iliko amani. Roho wa amani, Roho wa ufahamu, Roho wa uweza na nguvu, kama ulivyomjilia Daudi, na Bwana naweka mikononi mwako, kawajilie kwa uweza na nguvu tena. Weka ufahamu ndani yao, kicho chako Kristo ndani yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Adui shetani na mapando yake yote hayana nafasi juu ya fahamu zao, hayana nafasi juu ya maisha yao. Nami napanda mbegu hii ikakue ndani yao, Roho Mtakatifu ukakue ndani yao, ukiwaongoza katika jina la Yesu Kristo, wakakue wakikupendeza wewe na wanadamu. Weka utumishi wako ndani yao, wakakutumikie wewe katika siku zao za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Adui shetani na makusudi yote ya giza juu ya maisha yao ninanyamazisha kimya, ninawatenga mbali na kila mkono wa adui shetani, ninawatenga mbali na kila uharibifu unaoendelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakawe salama mikononi mwako katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru haya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema nyingine ambayo Mungu ametupa kibali tena, tumekuwa hapo nyumbani mwake. Maana ni wengi walitamani hata kuwepo nyumbani mwa Mungu kama ilivyokuwa leo, wameshindwa. Wengine saa hizi wanapumulia mipira, pua zao na mapafu yao yameshindwa kutengeneza gesi ya kutosha kuwasaidia katika maisha yao, mpaka wamehitaji msaada wa oksijeni. Lakini wewe Mungu amekupa nafasi hii, unapumua bure ya ulipii. Ni jambo la kushukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kitu ambacho mimi nakifurahia ni mkusanyiko wa wana wa Mungu kwa ajili ya Mungu. Ipo mikusanyiko mingi ambayo tunakusanyika duniani, lakini sina furaha nayo sana kama mkusanyiko wa wana wa Mungu kwa ajili ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa tumekusanyika kwa ajili ya Mungu, Mungu anasema kwamba wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, nami nakuwepo katikati yao. Lakini isitoshe kuna vijana wawili baada ya Yesu kufufuka, mmoja alikuwa anaitwa Kleopa, mwingine jina lake lilikuwa limefichwa hajatambulika. Walikuwa wakisafiri kuelekea mji wa Emau, wakijadili na kusikitika mioyoni mwao kwamba tulitarajia huyu Yesu Kristo atakuwa mfalme ambaye ataliokoa Uyahudi na Yerusalemu wote na atatawala milele, lakini babu zetu na baba zetu wakamsaliti wakamua. Ndio kwamba walipokuwa wakijadili hao, akatokea mtu mwingine watatu katikati yao, akasema, mnaongea kwa habari gani? Walipoulizwa vile wakachukia, wakasema inaonekana wewe ni mgeni hapa. Kwanza kama unaweza kutuchora, unasema unaweza kutuchora wale vijana. Kwa kama unatuchora, kwamba wale kilichotokea. Tupo serious, unaletea mambo ya utani. Hujui kwamba kuna mtu alizaliwa hapa hapa tuliamini kwamba atakuwa mfalme, lakini baba zetu wakamua. Ndizo kwamba akaendelea kuwafundisha katika safari yao, hakuacha. Kinachojifunza unapokuwa umeanza ibada kwa ajili ya Mungu, Roho Mtakatifu anakuwepo tayari kwa ajili ya kufundisha. Na Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe, na Yesu mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaanza kuwafundisha hata walipofikia eneo ambao walikuwa wanaenda, Yesu kwamba kulikuwa ni jioni. Wakasema tumkaribishe huyu mtu. Wakasema Bwana, hawamfahamu bado, kwa nini yamefichwa macho yao? Bwana, karibu nyumbani. Yesu ndiye kwamba Yesu akajifanya kama kutokutaka. Sina Bwana libarikiwe sana. Kuna wakati unatembea na Yesu, Yesu anaweza akajifanya kama kutokutaka kukusaidia, lakini kumbe anataka kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka akajifanya kutokutaka kukuponya, lakini anataka kukuponya. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa naye akisitasita siku La dinari. Mungu anahitaji tuishi kwa imani, si kama watoto wachanga. Jina la Bwana sana.
Amen.
Wakamkaribisha, akaenda nao. Wakaandaa chakula. Walipoandaa chakula wakasema kwa tumkaribishe huyu mtu ashukuru kwa ajili ya chakula. Lakini kilichowashtua ni maombi alikuwa naomba. Akaanza kusema Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa ni yeye mwenyewe. Akasema Mungu nakushukuru kwa kuwa wewe ndio unayewapa wanadamu mkate. Akasema akaumega. Akawapa. Walipokula macho yao akafungua, akasema kumbe ndio huyu mtu ambaye tulikuwa tunamsema. Na baada ya kumtambua akapotea mbele yao. Wakaanza kujiona wako peke yao. Wakatoka nduki mahali pale mbio kwenda kwa mitume kwamba tumemwona Kristo. Na sio kwamba tumeambiwa tumemwona Kristo. Mungu anataka tumuone katika maisha yako na sio kumuona kupitia mtu mwingine. Wewe umuone Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona Kristo hutaishi kwa kutegemea watu. Watu wengi wachungaji wanapata sana shida, na Mungu abariki sana wachungaji kwa sababu Mungu ameweka kitu cha kulea watu. Lakini kulea watu ni changamoto sana. Lakini ni changamoto gani? Kwa sababu mtu huyu hataki kumjua Kristo, hataki kumfahamu Kristo. Ni changamoto inaanzia hapo. Lakini mtu mmoja alikuwa amemjua Kristo, yaani mimi nataka kumfahamu Kristo, kusingekuwa na shida. Kusingekuwa na shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema kuna mikusanyiko mingi ambayo inaleta furaha katika maisha yangu, sijui kwako. Wengine wanapata furaha wakiwa kwenye harusi. Ni sehemu ya furaha, sikatai. Lakini furaha unayopata kanisani ibadani sio kama unayopata kwenye harusi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unapokuwa kwenye ibada, huwa mimi nashangaa sana hiki kitu. Ibada ni tofauti na vitu vyote ambavyo umewahi kuviona duniani. Na ibada si mpaka tukusanyike kama hapa. Watu wengi wanahisi, wanafikiri Roho Mtakatifu anawajaga akiwa ibadani, lakini akitoka nje ya kanisa Roho Mtakatifu hayupo ndani yao kabisa. Na ukiona anaingia pale wanaanza kuvuta uwepo. Lakini waliotoka hakuna connection kabisa na Roho Mtakatifu. Mungu anahitaji tuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa peke yako sirini, kuna kitu unaongea na Mungu.
Amen.
Kuna watu wengine hawana kabisa hiyo connection. Kuna watu wengine hawana kabisa maongezi na Mungu akiwa peke yao, wanasubiri mpaka hapa. Muda wako ni mchache sana. Kwa sababu wokovu ni maisha. Yaani kama kilivyo chakula katika maisha ya kawaida ndivyo ilivyo nguvu na shauku na neno la Mungu katika maisha ya ndani. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 45 mpaka 51 pale. Anasema kwamba kumbe katika mtu mmoja kuna watu wawili. Mnaniona mimi hapa ni mmoja, lakini kuna watu wawili. Kuna mtu wa kwanza na mtu wa pili. Lakini mtu wa kwanza ni huu mwili ambao umetengenezwa kwa mavumbi ya ardhi, nao watokana na nini? Na mavumbi ya ardhi. Lakini yuko mtu wa pili ambaye yuko ndani, aonekana amefichwa, amebebwa na hili udongo ambao limetokana na mavumbi ya ardhi. Yeye alitoka kwa Mungu. Hasa huyo mtu aliyetoka kwa Mungu hana uhusiano na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hana uhusiano kabisa na nini? Hana kabisa. Sasa Paulo anasema katika Galatia 5:16, anasema jamani, enendeni kwa Roho. Kwa nini? Kwa sababu mkienenda kwa Roho hamtazitimiza tamaa za mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili na roho vipo tayari kwa mtu. Lakini huyu mtu akiamua kuenenda kwa mwili, maisha yake ni mafupi sana. Mungu anahitaji kitu kinaitwa ushirika na Roho Mtakatifu na mtu. Hiki ndicho Mungu alichomfanya mwanadamu akamuumba katika bustani ya Edeni. Edeni mpaka sasa ipo, sio unajua hilo? Si kwamba Edeni ni nini? Sio kama ni historia kwamba ni katika ulimwengu wa roho Edeni alimuumba Mungu katika ulimwengu. Hapana, Edeni ipo. Na mpaka sasa wanasema kwamba imewekwa kama makumbusho, mtu pale unaenda kutembelea tu, lakini haina chochote kwa sasa. Lakini dhumuni la Mungu kuumba mwanadamu akae Edeni, maana yake akae kwenye utukufu wa Mungu. Na kipindi hicho mwanadamu roho yake ilikuwa na nguvu kuliko mwili. That's why mwanadamu alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaposhuka mwanadamu alikuwa anajua kwamba Mungu ameshuka sasa. Ndio maana wakati alipotenda dhambi, aliposikia Mungu anashuka akakimbia akaenda kujificha. Mungu anaita, Mungu sikuoni wakati nikifika hapa nakuonaga. Mbona sasa sikuoni, uko wapi? Anasema Mungu, nilisikia sauti yako nami nikaogopa nikajificha kwa sababu nali uchi. Uchi, nani kwambia uko uchi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kinaitwa ibada. Ukikaa peke yako nyumbani, Roho Mtakatifu hayupo tu hapa. Mungu anasema kwamba Yesu anasema kwamba Roho Mtakatifu huyo anakaa ndani yenu. Naye ni mwalimu wa kweli, atakaa nanyi hata milele. Tena atafundisha kweli yote. Roho Mtakatifu sio kumpata kanisani, Roho Mtakatifu unatembea naye. Kumbe kuna wakati ukiwa nyumbani kwako unaosha vyombo, Ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Hey!
Amina.
Kombolewa together. Na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Yesu katika Yohana wa kwanza sura ya 3 asema, tazameni pendo la namna gani alilotupa nani? Baba, kwamba sisi tuitwe wana wa nani? Mwana wa Mungu ni mtu wa namna gani? Na watu wengi huwa naambiaga mimi nikisoma Biblia nahitaji Roho Mtakatifu anifundishe. Watu wengi wanaamini kwamba Adamu alikuwa ni mtu wa kwanza. Sio tunajua hivyo. Si ndio? Kwani mtu wa kwanza alikuwa nani? Eh? Mtu wa kwanza alikuwa ni nani? Au kuna mtu mwingine wa kwanza zaidi ya Adamu? Eh? Kwa mtu wa kwanza alikuwa ni Adamu. Lakini mimi wakati nimekaa kivyangu, mimi sikushirikisha kwa sababu unaweza usinielewe. Na unaweza ukanielewa, lakini usiponielewa najua utanielewa. Lakini mimi wakati nimekaa na Mtakatifu akanifundisha kwamba Adamu alikuwa sio mtu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Adamu alikuwa ni mtu wa kwanza kufanywa katika mavumbi ya ardhi, lakini mtu alikwisha kuumbwa pale Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano, akatawala. Lakini huyu mtu alikuwa tayari yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawala. Mtu alikuwa tayari yupo. Lakini mwanadamu wa kwanza kufanywa kwa mavumbi ya ardhi alikuwa nani? Ni Adam. That's why Yeremia anaambiwa na Mungu kwamba kabla sijakuumba tumboni mwa mamako mimi nalikujua.
Amina.
Why? Sisi tunaamini kwamba maisha ya mtu yanaanzia tumboni mwa mama. Si ndio? Na wewe unaamini hivyo kwamba mimi na Daudi anasema nalitungwa mimba yangu katika uharibifu, maisha yangu yalianzia katika uharibifu. Lakini Mungu anamwambia Yeremia kwamba hata kabla hujakuwepo tumboni mwa mamako mimi nalikujua. Tena kabla sijakuwepo tumboni mwa mamako nalikutakasa, ili I was anointed.
Amen.
So Yeremia alikuwa wapi? Mungu anasema nilijua ulikuwa wapi, ulijulia wapi? Kuna mahali ulikuwa kabla hujawekwa tumboni mwa mamako. Na huko mahali utarudi baada ya utengano.
Amen.
Baada ya mwili na roho kuachana, kuna mahali utarudi ambapo Mungu anasema alikujua kabla hujawekwa tumboni mwako, na kabla hujazaliwa Mungu alikutakasa, akaweka kitu cha kukifanya duniani. Umekuja duniani si kwa bahati mbaya. Kuna kitu ambacho Mungu amekifaa, amekupa ukifanya, lakini watu wengi hawakifanyi, wako busy na maisha yao kila siku. Wako busy na shughuli zao, wako busy na biashara zao, wako busy na kazi zao, hata mambo ya Mungu kwao ni upuzi. Na tunarudi katika ile asili ya kwanza, tunaona anasema kwamba mtu wa mwilini, mambo ya roho kwake ni upuzi na ni ujinga, kwa sababu hawezi akayatambua, kwa sababu haya mambo yanatambulikana kwa jinsi ya nini? Ya roho. Huyu mtu wa mwili yuko busy na mambo yake, hana muda wa Mungu, hana muda wa ibada, hana muda wa kusoma na Mungu, hana muda wa kuconnect na kule alikotoka.
Amen.
Hawezi akaelewa.
Amen.
Hawezi akaelewa.
Amen.
Mungu anahitaji sisi tujue ni akina nani. Sasa wewe anaambia watu kwamba sisi sio watu. Na Mungu hakumuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mtu. Na mwanadamu itokea baada ya dhambi kuingia ulimwenguni. Lakini kwa ajili ya Kristo Yesu alikuja kufisha wanadamu waurudishe wana wa Mungu. Ile dhambi iliyomtenga mtu na mwanadamu ivunjike. Asema kwa mtu mmoja ulimwengu uliingia unajisi, lakini kwa mtu mmoja ulimwengu ukabadilishwa tena. Ndio maana tunasoma katika Warumi 8:19 kwamba viumbe vyote vinasubiri kwa hamu kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Hao wana wa Mungu sio Yesu. Yesu ashadhihirishwa tayari. Alitupa tena kitu cha siri sana. Biblia inamtaja Yesu kama mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Lakini Yesu anatuita sisi ndugu zake. Kwamba sisi na Yesu tuna share the same frequency. Sio kuna kitu ndani anaelewa hapo. Anasema kwamba tutabadilishwa tufanane.
Haya.
Tufananaje naye? Yesu hana mwili. Alivaa mwili kwa sababu ya kuja kutukomboa sisi wenye mwili. Na wakati tutakapofika tutabadilishwa, tutakapoachana na huu mwili tufanane Mungu ni roho, nao wamwabudu umepasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Na yeye.
Nisema katika Mwanzo 2:7 kwamba Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Ile pumzi ya roho ndiyo inayofanana na Mungu. Na baada ya kufa mtu anauacha mwili, anafanana. Hey!
Amina. Amina.
Hiki kitu ni cha siri sana.
Nasema bado hajabadilishwa bado, lakini tutabadilishwa. Turudi katika asili. Ile asili isiyokufa. Ile asili isiyopata magonjwa. Ile asili isiyoona mauti. Tutabadilishwa. Don't care about people anasema kwamba nitakuwa. Mimi nasemaga sifi. Yaani hakuna mtu anaweza kunitisha kwamba mimi nakuua. Yesu kwamba usimwogope anayesema anaweza akakuua hapa akaua mwili, lakini asina uwezo wa kuua roho. Muogope yule anaweza kuua mwili na kutupa jehanamu roho yako.
Amina.
Wewe hufi. Anasema nitakupiga risasi, anazungumzia atapiga risasi mtu wa kwanza, lakini mtu wa ndani hafi. Anasema nitakuwekea sumu, anaweka sumu katika mtu wa kwanza, lakini mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni wakati kama sisi wana wa Mungu turudishe heshima ya Mungu juu ya Tanzania. Imetosha kusema kwa habari ya Mungu. Imetosha kusema kwa habari ya maandiko, imetosha. Maandiko yanasema Mungu alifanya, tunataka Mungu afanye. Sasa wewe watu sasa hawezi kutuamini. Sema kwamba na Wakristo wengi tuna mdomo sana, hatuna kazi. Tumezungumzia manabii wa uongo, imani potofu. Haya, wewe mwenye imani ambayo ni sahihi sasa, onyesha Mungu wako.
Amina.
Na ni kwa sababu tuko busy sana. Mungu anasema yuko karibu sana na sisi. Mungu anasema yuko karibu sana. Mungu anasema yuko karibu sana na sisi. Yaani zaidi unaofikiria Mungu yuko karibu sana na wewe. Sasa wewe ukichukua hatua moja ukasema I Mungu nakuja mbele zako, dakika moja nakuta kuna kitu kimekuvika. Sasa unaanza kuomba pale. Ndio maana chia ananiambia kwamba niliomba masaa mawili tu nikazidi kuzidisha. Yaani masaa mawili. Masaa mawili tu. Yaani ni kama Roho Mtakatifu akataka aendelee, lakini anasema shughuli nyingi sijasoma, sijafua nguo. Roho Mtakatifu basi. Endelea lakini basi. Masaa mawili. Watu mwingine from Monday to Sunday hana muda na Mungu kabisa, yuko na biashara zake hizi. Hana muda na Mungu kabisa. Hao mtu wako wa ndani anakuwaje? Mtu wako wa ndani anapataje afya? Mtu wako wa ndani anakuwaje na uzima? Mtu wako wa ndani anakuwaje na nguvu? Kwa sababu nguvu ya mtu wa ndani haitegemei maandazi. Nguvu ya mtu wa ndani haitegemei wali na maharage. Nguvu ya mtu wa ndani inategemea uvuvio wa kimungu. Na uvuvio wa kimungu unapatikana pale unapokuwa close to God. Nimekuja mbele zako. That's why nimesema ibada haitegemei tu hapa. Na hii ni hatari sana kwa maisha yako kama unatarajia tu ibada itakuwa hapa. Na hii ni hatari sana katika maisha yako kama unatarajia kwamba Roho Mtakatifu yupo kanisani. No.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hayupo hapa.
Amen.
Roho Mtakatifu anakaa huku ndani yako na anasema anatembea na wewe. So wakati wote sometimes hata ukiwa njiani, Roho Mtakatifu anakupa kitu cha kusema.
Amina.
Roho Mtakatifu anakupa kitu cha kufanya. Wakati ukiwa peke yako, kuna siku mimi najishangaza, huwa nachekaga sana. Na tamani tena kiwango kizidi kuongezeka zaidi. Wakati mwingine ukiwa peke yako umewekea pale nyimbo zako za kuabudu, unakuta kuna kitu kimegubika shwa. Kitakachoendelea hapo unajikuta bado unainuka, makamasi yametoka na machozi, unajikuta unapiga maji yako, unaoga vizuri, unatoka nje, unadunda. Lakini moyo ndio sana Paulo anaambia Waefeso katika Efeso 5:18. Msilewe kwa mvinyo ambao ndani yake kuna ufisadi, bali mjazwe Roho. Mvinyo unalewesha. Pombe inalewesha, si ndio? Mtu akinywa pombe analewa, unaweza kuona anaenda huku, alafu huyu mtu afike anakokwenda.
Amen.
Lakini sema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Akijaa ndani yako kuna kipindi, kuna kiwango. Sasa Ezekiel aliona mambo, anasema Roho Mtakatifu, anasema nikaona mtu yuko katika viungo vya miguu, lakini nikaona yuko katika magoti, yuko katika kiuno. Baadaye nimezama, siwezi kuogelea. Roho Mtakatifu ndio kwamba Roho Mtakatifu ana tabia kujaa na kufurika na kufurika na kufurika na uwezo kuogelea tena. Hicho kiwango kifikie. Nilikuwa nikaona natafakari, jamani hivi nataka nisome Biblia, si ndio? Si ndio? Si ndio jamani?
Amen.
Amen.
Wewe kama natafakari siku moja Yesu anasema kwamba na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Ni somo lingine ambalo ni la ndani zaidi.
Lakini watakanyaga nyoka na nge havita,
Amina.
wajapokula vitu vya kufisha havitawadhuru. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, kwa jina langu watatoa pepo. Nikasema kwenye mikono yako kuna nini? Watu wengi tunaenda kinyume na maandiko. Na kwa sababu tunaenda kinyume na maandiko, kinachosababisha tuende kinyume na maandiko kwa nini? Kwa sababu hatujiamini. Tumeshindwa kutembea katika mamlaka tuliyopewa, tunaanza kujitengenezea njia zetu. Tunaanza kutengeneza mafuta. Njoo nunue mafuta ya upako. Hakuna upako kwenye mafuta.
Amina.
Njoo chukue maji ya upako. Upako gani unapatikana kwenye maji? Na washirika wengi, kiongozi sasa uko hapa, washirika wengi wampiga simu. Kuna siku moja nikawa naongea na mwanachuo mwenzangu, akaniambia mimi ni mchungaji, lakini nimepiga sana Mwamposa simu, nimetuma sana sadaka zangu na mafungu ya kumi na mchungaji wangu wa juu. Na kipindi chake cha saa 4 usiku akisema shika maji, na shika maji. Yatamkie. Nataka kazi, nataka mume, nataka mke. Nataka ulinzi. Haya, kunywa. Haya, mwagia mwingine. Sasa usiku kama kienyeji tu ujinga wewe. Upako gani unapatikana kwenye maji? Kuna upako unaitwa upako wa jina la Yesu uko ndani yako. Ndio maana ukisema katika jina la Yesu kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Amina. Amen.
Mchungaji wake hajui, kumbe mwenzake alishatengeneza kama madhabahu kingine kama maji ya upako. Jina la Yesu halihitaji visaidizi. Na sometimes wanashangaa kwa nini watu huwa wanakuwa ni kidogo tu, na watu wengine wamesoma kabisa na elimu zao wanasema Mungu wangu nisaidie Mungu. Hata kama tena sasa maybe labda mimi ufahamu wangu ni mdogo. Mtu amesoma na ufahamu wake, na Mungu anasema ni Mungu wa wote wenye mwili, cha kwanza. Lakini anakaa ndani ya kila mmoja mmoja, akai kwa mtu special. Ilikuwa ni zamani katika Agano la Kale. Sio unajua hiyo? Zamani ya Agano la Kale Mungu wa Roho Mtakatifu alikaa anakaa kwa watu wakuu watano. Alikuwa anakaa kwa makuhani, alikuwa anakaa kwa wafalme, kwa manabii, kwa waamuzi. Akina Samsoni, Roho Mtakatifu akamjia kwa nguvu kwa ajili ya kazi special. Daudi baada ya kupakwa mafuta, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamjia kwa nguvu kwa sababu ya kazi nini? Special. Makuhani akina Musa alikuwa anatembea na Roho Mtakatifu, ilikuwa ni special pale. Basi watu wengine walikuwa wanatembea na Roho Mtakatifu kabisa. Ndio maana tunawalaumu sana Wanaisraeli kwa wanakosea kila siku, wanakosea kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hakukuwa na kengele kabisa. Wakikutana na Mungu kanuni imeshaishia hapo ndani yao. Wanapoenda huko hakuna Mungu kabisa, huko ni vyao vyao. Na sio kulikuwa na sheria. Kipindi hicho kulikuwa na nini? Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwa, watu walikuwa wanafanya kwa kufuata sheria. Lakini baada ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu.
Wote.
Wewe una Roho Mtakatifu na wewe unamwendea Mungu kama baba yako. Sasa na watu wengi wanapenda kuombea. Siku moja pastor akaniambia kwamba mimi siombei mtu na miaka 10 na gazeti. Baba ningoja niombee. Mimi baba Mungu namhitaji. Baba, wewe unamhitaji baba. Sasa unakuja kufanya nini? Usiende kwa baba mama, sasa mimi na. Baba ni baba. Vitu vinatia hasira. Mimi kama mimi nimjue Mungu kama baba yangu na mimi na wakati wa kusema naye baba, sina shida yoyote wakati huu.
Amen.
Wakati usiumwi, wakati usihitaji fedha, basi nimekuja kusema na wewe. Kwa sababu ni haki yangu kusema na wewe baba yangu.
Amen. Amen.
That kipindi hicho kifikia. Kila kipindi cha kumfahamu Mungu ilikuwa na amani. Na wakati huo hutahitaji mtu akutabirie.
Amen.
Wakati huo hutahitaji. Kuna watu wengine wachungaji wetu, mnawasema wachungaji Mungu awabariki sana. Mtoto amepagawa nyumbani na siku moja alipigiwa simu na katibu wangu wa kanisa kule nyumbani. Sasa mshirika mmoja mtoto akapagawa na pepo nyumbani. Na hizi baada ya kupagawa alijipima. Sema mziki siwezi. Akachukua mtoto nyumbani kwa pastor. Pastor kufika pale, pastor hayupo. Mtoto anaendelea tu amepagawa. Akachukua akapeleka kwa pastor mwingine. Nipigia simu hapa katibu ananiambia. Nikasema sometimes naweza nisimlaumu. Lakini kwa sababu ya hajui njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haijui nini? Mchungaji Mungu amemweka kwa ajili ya kukuonyesha njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji anasema tupite hapa, wewe unataka kupita kule.
Amina.
Mchungaji anasema njoo tuombe, wewe unapita hutaki kuomba. Tunasema jamani njooni ibadani. Kwa nini? Petro anasema katika Petro wa kwanza 2, kama watoto wachanga mliozaliwa sasa. Yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ambayo ni neno la nani?
Mungu, hutaki ibada, hutaki kuomba, afu unajiita umeokoka. Utaendelea kukaa kama watoto.
Amina.
Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema huyu Yesu anahitaji wewe ukae naye. That's why nikasema huyu mtu ametegemea maji. Maji yakiisha hapo katoto kanapagawa na pepo. Anaweza kukimbia kupata maji kwa maposa. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwana kama anasema sasa wewe nakuamuru toka. Kama mwana wa Mungu na mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaandika anaweza kaandika kukua na kufikia utimilifu wa Kristo.